Ukipita Tanzania, billboards nyingi zimejaa matangazo ya pombe, wasanii wamegonoka, vitu vya ajabu ajabu, unaonyonyeshwa nyonyo zimekaa kwenye billboard, utakuta matangazo ya hovyo. Na Biblia inazungumza kile unachokiona mara kwa mara, lolote unaloliona kwa mara kwa mara, hilo ndio linaloujaza moyo wako. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa tuweke neno la Mungu liujaze mioyo yetu. Sababu ukikutana na makalio, hayo ndio yanaujaza moyo wako. Wewe kwa dakika chache unaanza na wewe kutamani makalio makubwa, unatamani mwanamke fulani mwenye makalio, wewe unatamani sexy na nini, kwa sababu umekutana na vitu vya ajabu. Na wale wameweka hizo ndio shuhuda zao, wanatangaza habari zao. Umesikia? Sisi wa Kristo kazi yetu sisi.